Nikusalimu kwa jina la Bwana Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapoota ndoto hizi tatu, jua kuna vitu vizuri au taarifa njema zitapotea kwenye maisha yako. Kuna mambo mazuri Mungu alikuwa amepanga kukufanyia, Roho Mtakatifu kukusaidia na Bwana kukuwezesha, lakini kumbe kuna adui au ajenda ya shetani ya kutaka kuharibu. Shetani anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa wewe mwenyewe matendo yako, anaweza kuwa wewe mwenyewe hisia zako, anaweza kuwa ni ndugu, jamaa, rafiki. Maana sasa dunia imeharibika, hata wale ambao ni watu tunawaamini unakuta ni wachawi, unakuta ni waganga, unakuta ni watu wanakutendea kwa akili. Wengine ni watumishi wa Mungu na waamini, kumbe hao hao ndo wachawi, ndo wamekukamata, haufurukuti. Kwa hiyo usitembee kama kipofu duniani, bali ijaribu kila roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Soma Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Sasa watu hawa au vitu hivi vizingatie, kwa sababu vinaonekana ni wezi au waharibifu wa mambo mema yanayokaribia kukutokea au Mungu aliyoyapanga kukutokea kwenye maisha yako. Kwanza ni mtu asiye na mahusiano au usiyemjua anazini na wewe, au hata kama unamjua unaona kwenye ulimwengu wa roho anazini na wewe. Ina maana huyo mtu amepanga kuzuia kila hatua ya maisha yako. Anaweza kuwa hata ni mke wako au ni mume wako, unaona unazini naye kwenye ulimwengu wa roho, basi jua muda mwingine anaweza adui abebe sura hiyo, au ni yule yule, ina maana si mtu wa Mungu, ana roho chafu, ina maana azuie pia, na yeye ni chanzo cha kuzuia. Anaweza awe ni ndugu yako, unaona unazini naye, anaweza awe ni jirani yako, anaweza awe ni mtu usiyemjua. Hayo yote ukiwa unaona unaziniwa, ina maana unachukuliwa nuru na mwenendo na hatima yako, ina maana shetani anaharibu ili usiweze kupata matokeo. Lakini ndoto ya pili, unaona mtu anajaribu kukuibia kitu cha thamani au anakuibia. Je, amekuibia nini? Ni gari, ni mtoto, ni begi, ni samaki, ni mboga za majani, ni nguo, ni nini umeibiwa kwenye ulimwengu wa roho? Ni nywele umeibiwa? Ni nyayo zako umeona mtu amechota amechukua? Umeona ameiba nini kwenye ulimwengu wa roho? Simu yako imechukuliwa. Chochote unachoona adui anakuibia, ina maana ni kazi ya shetani. Ukisoma Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba, kuharibu. Ukiona kwenye ulimwengu wa roho kazi hizo tatu zinafanyika na mtu au kitu au mnyama kwenye maisha yako, basi jua hiyo ni ajenda ya shetani. Uchukue hatua uweze kujua kile kitu kilichoibiwa ni nini na Mungu ana ujumbe gani, na ili uweze kutetea. Kama ni pikipiki, huenda mahusiano yako yanachukuliwa. Kama ni simu, mahusiano yako na Mungu, lakini pia mahusiano yako ya kibiashara au mahusiano yako ya ndoa yanachukuliwa. Kama ni vyombo vyako vya ndani, huenda ni mke wako anachukuliwa. Kama ni jiko lako linabomoka au linavunjwa, ujua muda mwingine mke wako mnaachana. Kama ni jiko unaona linawaka moto, adui anakuja analiwasha moto, jua muda mwingine unaona ndoa yako iko mashakani. Ukiona mtoto wako anaibiwa, baraka zako zinachukuliwa, lakini pia mtoto wako anaweza kufundishwa vyama vya kichawi na kuwa mchawi au mshirikina. Yule anayemuiba ina maana ni mchawi. Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima ujue, uelewe, ufahamu ili Mungu akusaidie rafiki yangu, usizidi kuharibiwa na adui shetani anayechinja na kuiba na kuharibu. Na ndoto ya tatu, unaona kitu hichi cha ajabu, labda unashangaa, unaona ni ndoto mtu anagonga labda kitu chako, ni gari lako, labda ni pikipiki lako, labda ni baiskeli yako, labda ni unaona ni ndege yako. Yaani kile kitu chako unashangaa adui anakiharibu kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona anakiharibu, bado ni hiyo ajenda ya shetani huyo huyo. Ni nyumba yako unaona anaibomoa, ni biashara yako unaona anavunja mlango, unaona ni mtoto wako unaona anampiga au anamchoma, unaona wewe labda anakuchoma. Hayo yote ni ajenda ya shetani ya kuharibu maisha yako na furaha yako ili akurudishe nyuma. Kumbuka shetani yeye kazi yake ni hizo tatu, lakini Bwana Yesu Kristo ni kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa tunapomrudia, tukamwamini, tukasimama kwenye neno lake, tukawa tayari kutembea katika uhakika wake na kuacha uovu wa duniani, tunaweza kushinda rafiki zangu. Mimi nakuasa rafiki yangu, zielewe ndoto zako, usikimbilie Kukemea tu. Kwanza tafakari juu ya maisha yako. Angalia umejikwaa wapi, hauendi vipi na Mungu, au umefungua mlango vipi kwa adui, au ni watu gani wanakufuatilia, kwa nini? Ina maana usomi neno, hauombi, au kuna dhambi umetenda. Basi rekebisha kile kitu ambacho haujafanya sawa na Mungu, alafu ili Mungu azidi kuwa ni taa ya miguu yako, azidi kuwa ni kofia ya kichwa chako au kiremba cha kichwa chako, azidi kuwa ni mkufu shingoni mwako, azidi kuwa ni utepe machoni mwako, azidi kuwa ni nini? Ni chakula tumboni mwako, azidi kuwa ni viatu miguuni mwako, azidi kuwa ni njia ya safari ya maisha yako. Mungu tunapomkosa hapa duniani hatuna maana ya kuishi, kwa sababu yeye tukimjua ndi tunaweza kujijua na kuwajua wengine. Leo tunaishi na wanadamu, tunaona ni watu, lakini huwezi ukajua wengine ni fisi, wengine ni mbwa, wengine ni paka, wengine ni panya, wengine ni waharibifu na majoka, ila tunawaona kwa ulimwengu wa damu na nyama ni watu wema. Tustuke, tumjue Mungu ili Mungu atujulishe yale yanayoendelea kwenye maisha yetu. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.